Soko la ajira kila mwaka na ukosefu wa ajira ukiongezeka, wamehimizwa kuunda vikundi vikubwa ili kunufaika na uwezeshaji wa kijamii na kiuchumi. Naibu gavana wa kaunti ya Kiambu, Rosemary Kireka, alieleza huzuni kutokana na ongezeko la ukosefu wa ajira, akisema vijana wengi wanajihusisha na tabia hatari kama vile utumiaji wa dawa za kulevya na itikadi kali. Kireka alibainisha kwamba vijana chini ya mpango huu watashirikishwa kwa lengo la kufikia uwezo wao kamili. Pia aliwataka vijana kujiunga na fursa kama Uwezo Fund ili kupata ruzuku ya fedha kwa ajili ya kukuza biashara zao.
Our training this time was very focused. We selected topics that are geared towards talent development. Therefore, we guided them into identifying their abilities and their strengths and their God-given gifts and their talents, so that we can now take them to the next level of training so that they can develop these talents. And after that, after they have been trained, we are still going to train them on entrepreneurship. That means we train them on how now to turn this into business ideas, and they start businesses that can earn them a living. We encourage the young people to actually try and discover themselves, discover their strengths, discover their abilities and their God-given gifts. They use those gifts and develop them in talents and skills that can earn them a living.
Kwingineko, jumla ya wanawake 8 wameuliwa.